Wow, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Nimetoka moja kwa moja hadi side za Samburu mahali panaitwa Maralal. Ukiangalia kazi yangu ambayo nilifanya 2020 pale, tukijaribu kuangalia pale roof yangu bado ime maintain ikiwa sawa sawa, na hii roof niliweka rooms zingine kadha wa kadha pale ndani. Ukiangalia pale kuna mahali ambapo mnaona madirisha pale, hapo ni sitting room, alafu pande ile ingine kuna corridor, kuna balcony ambayo iko pale, ambayo ukiwa pale ndani unaweza toka kuja pale uote jua. Nataka tuingie na nyinyi pale ndani muone hata ukiwekewa roofing tunaweza weka attic room pale ndani. Twende pamoja mkiona venye tumefanya kazi yetu pale ndani. Wow, sasa nimewaambia tuingie ndani ya hiyo roof yetu. Hapa sasa niko ndani ya roofing by the way. Hapa niko ndani ya roofing na mahali nimesimama kwa ka sitting. Tukijaribu kuangalia, wacha tuangalie juu. Angalia venye tumefanya, hata ukijaribu kuangalia height iko sawa. Yaani ukiangalia huwezi fikiria uko ndani ya roofing. Kwa nini? Juu hii nyumba tumeiset vizuri sana. Hii ndio sitting sasa. Wacha tuangalie bedroom. Bedroom ya kwanza ndio hiyo, na msisahau tuko ndani ya roofing. Ukiangalia hiyo ingine ni bedroom ingine, ukiangalia ingine ni bedroom master bedroom ya juu. Ukiangalia sasa hapa kuna mahali ya kuota jua. Ukiwa pale ndani ya roofing, kama unataka kuota kajua kidogo, si lazima ushuke pale chini. Tuko na hii balcony. Angalia venye tumetengeneza hiyo balcony, tumeweka ka grill hapo juu, tumeweka TNG, kuta yake ni ya TNG na tumeweka bado vioo pande ya nje na nyumba ikatoka vizuri. Kama uko na nyumba yako unataka kufanyiwa roofing pamoja na attic rooms, tupigie tu kwa hiyo namba na tunafika pale kwa site yako, tunakufanyia quotation. Ukishajipanga tunarudi tena tunakuja kukuwekea roofing. Angalieni tu venye hiyo nyumba imetoka vizuri. Asante sana mafans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa, the King of Roofing. Bye bye.